Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia, mtoa tafsiri wa ndoto pamoja na mnajimu wa mambo ya nyota. Siku ya leo nataka nikupe elimu juu ya nyota kama ilivyo taratibu yangu ya kuweza kuwasaidia watu, kwanza ili waweze kufahamu nyota zao, lakini pia ili waweze kujua wanahusianaje na watu wanaeendana nyota zao katika mapenzi, katika biashara, katika majambo yao yoyote, ili mambo yao yaweze kwenda vizuri. Kwa sababu itambulike kama utakuwa haujui nyota yako na kisha ukahusiana na mtu ambaye hamuendani kinyota, iwe kwenye biashara, iwe kwenye mapenzi, iwe kwenye jambo lolote, basi mambo hayo mara nyingi hayaendi kwa mafanikio. Na kumekuwa na watu wengi sana wanayepata tabu. Kila siku mtu anaanza moja, anafanya biashara, biashara haikui, biashara haiendelei, kila siku ni matatizo, lakini kumbe mtu anafanya jambo ambalo haliendani na nyota yake. Kwa sababu itambulike, kila nyota ina njia yake ya mafanikio, kila nyota ina biashara zake zinazoendana nayo, kila nyota ina mambo yake inayotakiwa ihusiane nayo. Na ndio maana mimi Dr. Mandoto, kwa sababu naweza kufasiri mambo ya ndoto, lakini pia naweza kutoa unajimu kwa mambo ya nyota, nikaona siku ya leo nikuwekee elimu hii juu ya nyota. Na nyota utaweza kuitambua kupitia vipindi vyangu, utaweza kuitambua nyota yako ni nyota ya aina gani, siku yako ya bahati, nguo unazotakiwa kuvaa rangi zake kulingana na nyota yako, uhusiane na mtu wa aina gani kulingana na nyota yako, ili muweze kuendana sawa katika mapenzi, muweze kudumu, muweze kupata mafanikio hata katika ndoa. Kwa hiyo mambo yote utajifunza kupitia hapa kwangu mimi Dr. Mandoto, na nitakupa maelekezo hata uweze kuvaa pete ya aina gani ili upate kufanikiwa kwenye biashara, ili uweze kuvuma kama unataka kuwa mtu maarufu, ili uweze kupata kila unachokihitaji. Kwa sababu itambulike, nyota ndio inayobeba mafanikio ya mtu, nyota ndio inayofanya mtu aweze kufanikiwa kwa wepesi na haraka. Na ndio maana mimi Mandoto siku ya leo nakupa elimu, na juu najikita leo juu ya nyota ya ng'ombe. Ni namna gani utaweza kumjua mtu mwenye nyota ya ng'ombe, kama ni mpenzi wako, kama ni mtu unaoshirikiana naye kibiashara, pia ujue namna gani unaweza kutembea naye katika mlolongo wa nyota, ili pia uweze kupata na wewe mafanikio kupitia mtu huyu mwenye nyota ya ng'ombe. Kwa sababu mtu mwenye nyota ya ng'ombe naweza kumwelekeza kwamba watu wengi wanaangalia nyota zao kupitia mwaka wa kuzaliwa, tarehe labda na mwezi, lakini wengine wanaangalia kupitia jina la baba na la mama. Na wengine pia wanaangalia kupitia njia za aina mbalimbali. Zote ni njia sahihi, lakini leo mimi nataka nikupe njia ambayo ni nyepesi ya kawaida ambayo utaweza kuitambua na kuifahamu nyota yako. Nyota ninayotaka kusema leo ni nyota ya ng'ombe, na nyota ya ng'ombe inabebwa na mtu mwenye jina linaloanzia na herufi B. Kama wewe una jina lako linaanzia na herufi B, basi ukae na kujua wewe nyota yako ni ya ng'ombe. Utafahamu vipi kwamba nyota yako ni ya ng'ombe? Pia kitabia, mara nyingi mtu mwenye nyota ya ng'ombe ni mtu mkarimu, mwaminifu na mpenda kazi, na ni mtu mjasiri, shujaa, na ni mtu pia vile vile mkatili katika vita au pale anapotaka kupambania vitu vyake anavyovimiliki. Mtu huyo mara nyingi akiwa mwenye tabia hiyo anakuwa ni mtu mwenye nyota ya ng'ombe. Sasa ukaenda kujua mtu mwenye nyota ya ng'ombe kama ninavyosema, nyota yake inavyosema ni mtu jasiri na ni mtu shujaa. Kwa sasa kama wewe unahusiana na mtu wa hivi, mara nyingi upende kumsifia kwenye kila jambo analolifanya. Kama ni bosi wako, kila atakachokifanya ukimsifia, basi atakuwa anakupenda na atakusogeza karibu na wewe. Lakini kama ni mpenzi wako, kama ni wanaume una mwanamke mwenye nyota hii ya ng'ombe, mara nyingi mpende kumsifia, na ni watu wanayependa kusifiwa. Yani ukimsifia tu anaweza akafanya vitu vizuri juu yako, akakupenda na kukupa kila unachokihitaji. Kama huyu ni mwanamke akitoka kwenda saruni, akija nywele zake amesuka vizuri, msifie. Akivaa vizuri, wewe mwanaume wake msifie, kwa sababu usipomsifia akaanza kusifiwa na mwanaume mwingine, mara nyingi watu wenye nyota ya ng'ombe wanaona kusifiwa ndiyo kupendwa. Yani mwanamke wako hata kama unampenda, hata kama unamjali, hata kama umemjengea majumba, umemnunulia gari, lakini kama haumsifii, mwanamke mwenye nyota ya ng'ombe anajisikia vibaya na anaona kabisa wewe labda haumpendi. Lakini vile vile pia kama ni mfanyabiashara mwenzio, tukiachana na mambo ya mahusiano, labda wewe unahusiana kibiashara na mtu mwenye nyota ya ng'ombe, basi ukae na kujua, penda kumsifia, penda kumshukuru vile vile pia, kwa sababu huyu mtu kitabia ni mtu ambaye anapenda sana vita, yani kupambana. Huwa anapambana sana kwa jitihada zake zote, hasa kwenye vile vitu anavyovimiliki. Kwa hiyo mara nyingi mtu huyu usipende kushindana naye. Kama ni mtu unataka kuhusiana naye vizuri, kila cha kwake ukifanye kwamba ni bora, na mara nyingi uwe unaweza kumtukuza yeye. Yani kwa mfano kama vile akikwambia kitu hiki na hiki unaonaje, kama kitu ni cha kwake, ukishajua yeye ndo anaokimiliki, basi hata kama kile cha kwake kimezidiwa ubora, endelea kukisifia ili uendelee kuwa karibu naye, kwa sababu pindi utakapomkosoa, pindi utakapomuonesha kwamba yeye hayuko vizuri katika jambo fulani, mtaweza kukosana, kwa sababu huyu mtu mwenye nyota ya ng'ombe, hiyo ndiyo tabia yake. Kwa hiyo mtu mwenye nyota ya ng'ombe vile vile, kama ni mtu wako wa karibu, Unaweza kufanya vitu vifuatavyo ili kuweza kuwa naye karibu. Kwanza, kama nilivyosema, umsifie, lakini pia umuoneshe kila siku yeye ni bingwa. Kama ni mke wako au ni mwanaume, mnapogombana, ukijua mwenzako ana nyota ya ng'ombe, basi mara nyingi mpe ushindi, usitake kumshinda. Watu wenye nyota ya ng'ombe, hasa wakiwa ni wanawake, mara nyingi wanapoweka vikao hasa vya kifamilia kusuluhisha jambo fulani, mume wake hata akionekana ameshinda, hiyo pekee inaweza kuwa ni tiketi ya kuweza kuachana. Kwa hiyo mara nyingi hata ukijua mke wako ana makosa, lakini nyota yake ni ya ng'ombe, mnapoweka kikao, basi wewe mwanaume uwe mwepesi kumpa ushindi, uwe mwepesi sana kumaliza mambo kwa wepesi, kwa sababu huwa ni watu wanaopenda mashindano. Kwa hiyo na wewe ukishindana naye kunazaliwa vitu kama vita ndani ya mahusiano hayo. Kwa sababu hiyo ndio ishara ya mtu mwenye nyota ya ng'ombe. Na kama nilivyosema, mtu mwenye nyota ya ng'ombe atajielewa kwa herufi yake. Herufi yake ni B. Kwa hiyo wewe wala usipate shida tena kujua nyota yako ni nyota aina gani. Kama una herufi inaanzia, una jina linaanzia na herufi B, basi ukaenda kujua nyota yako ni nyota ya ng'ombe. Vile vile pia mtu mwenye nyota ya ng'ombe, kama tulivyoweza kusema, ni mtu anayelinda vitu vyake. Yani anapambana sana kuweza kuvilinda vitu vyake. Kwa hiyo ukaenda kujua akikuazima kitu atakudai. Kwa mfano kama ni mke wako, hata akitoa pesa ya kuhudumia familia, mara nyingi watu wenye nyota ya ng'ombe watataka wanaume zao wawalipe. Kwa hiyo wewe mwanaume, kama ukiona mke wako anakusumbua, labda hata kama ukiwa una pesa anakwambia natoa pesa ya chakula lakini nitakudai, wala usione kwamba ni mtu mwenye hila, labda hakupendi. Ukaenda kujua unaishi na mtu mwenye nyota ya ng'ombe. Nimeamua kutoa elimu kama hizi mara nyingi ili kuondoa mkanganyiko uliopo kwenye familia. Kwa mfano, mtu mwenye nyota ya ng'ombe akiwa ni mwanamke akimdai mwanaume wake pesa aliyolipa ada ya watoto, mtu mwanamume anaweza kusema huyu mwanamke hanipendi, kwa nini anadai pesa ambaye ametoa kwa ajili ya watoto wetu? Lakini wewe mwanaume usinoti hivyo, ukaenda kujua huyo ni mwanamke ambaye ana nyota ya ng'ombe. Kwa hiyo kama unahusiana na mtu mwenye nyota ya ng'ombe, awe ni mpenzi wako kama nilivyosema, awe ni mfanyabiashara mwenzio kama ninavyosema, awe ni jirani yako kama ninavyosema, kama lengo lako ni kutaka kuhusiana naye vizuri ili mipango yenu, malengo yenu, mkae pamoja, akupende, akusogeze karibu, ni kuishi naye kama hivyo nilivyoelekeza. Naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha juu ya mtu mwenye nyota ya ng'ombe, na nimesema mtu huyu nyota yake inakuwa inaanziwa na jina lake linaanza na B, basi ukae na kujua mtu nyota yake ya ng'ombe. Lakini kama wewe una herufi mbalimbali, unataka kujua nyota yako, unataka kujua labda nyota yako ni nyota gani, labda una siku yako ya bahati ni siku gani, uvae pete gani ili upate kufanikiwa, unaweza kunitafuta mimi Dr. Imani Mandoto kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Nitarudia namba yangu ni 0655 94 24 28, ama namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Mpaka hapo nakuwa nimefikia mwisho wa kipindi hiki, na ni imani yangu kwamba utakuwa umepata elimu ya kutosha. Lakini kama unataka kuendelea kunifuatilia na kupata elimu mbalimbali juu ya mambo ya unajimu wa nyota pamoja na kutafsiriwa ndoto yako, unaweza ukanifuatilia kwenye chaneli yangu ya YouTube kwa jina la Dr. Imani Mandoto. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunifuatilia na kunisikiliza.